Nao wanawake kutoka kaunti ya Kiambu pamoja na wanaoishi na ulemavu wana sababu ya kufurahia baada ya kupewa vifaranga na serikali ya kaunti ya Kiambu kama njia moja ya kuwapa ajira. Kila moja alipewa vifaranga 10 katika mpango ambao utawasaidia kujiinua kimaisha. Mpango huu umezinduliwa baada ya madiwani wa kaunti ya Kiambu kupitisha shilingi bilioni 2 katika Wizara ya Kilimo ili kuwanunulia wakulima hao vifaranga. Wakulima waliopokea vifaranga hao wameiomba serikali kupunguza bei ya chakula cha mifugo ili ufugaji uwe mwepesi. Mpango huu ulizinduliwa Lari, Kiambu, mahali ambapo wanawake wengi wanategemea ukulima wa kuku.
Othe niĩ wa mbere nĩ kwamba kũmũnyita ũgeni.
Tayari tushafikisha karibu milioni 36, na tutaendelea nayo. Utaratibu wetu tumeweka kando shilingi milioni 120 ndio tuhakikisha kwamba tumechanganya ikiwa mipango miradi mitatu ya ile tunaita ya community empowerment, ya kulenga vijana, ya kulenga wamama na ya kulenga wazee. Hao ndio tunataka kuhakikisha kwamba kila mtu ako na jambo lake anajifanyia kwa mikono yake, akili yake na wakati wake ndio apate.
Atuletee chakula yenye iko na bei ya rahisi ndio tuweze kununua, tuweze kupatia hizi vifaranga.